Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imeikabidhi ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro nakala 59 za taarifa ya matokeo ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani uliofanyika Oktoba 25 mwaka 2015, ambazo zitasambazwa kwenye taasisi, vyuo vikuu na ofisi mbalimbali za serikali katika mkoa huo zitumike katika shughuli mbalimbali za kitafiti pindi zinapohitajika. Mwandishi wetu Tadei Masawe anaripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro.
Mwakilishi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Bwana Malatila Mbaga amekabidhi nakala hizo kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, ambapo amesema zitasambazwa kwenye mashirika, ofisi na taasisi mbalimbali zikiwemo za serikali ili zitumike kwa manufaa ya jamii kama vile kujua mwenendo wa uchaguzi.
Katika mkoa wa Kilimanjaro tumeleta nakala 59 na nakala hizo tutazisambaza maeneo tofauti: ofisi ya mkuu wa mkoa, mratibu wa uchaguzi wa mkoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, vyuo vikuu na vyuo vingine. Na dhumuni hasa la kuleta nakala hizi ni kwa ajili ya rejea mbalimbali kwa ajili ya wasomaji wa taarifa za uchaguzi mkuu, ili tuweze kuboresha chaguzi zijazo na kwa ajili ya tafiti mbalimbali ambazo zinaweza zikafanyika.
Akipokea nakala za taarifa hizo, mratibu wa uchaguzi wa mkoa wa Kilimanjaro Grace Makiluli amesema kutokana na ushirikiano wa viongozi wa wilaya na wa mkoa huo, uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka jana ulifanyika kwa amani na utulivu, na kuongeza kuwa taarifa hizo zitawezesha kuboresha chaguzi zijazo.